Bosi, nasikia kama kuna watu wanatembea huku juu ya paa. Bosi, kuna watu huku juu. Kuna watu.
Zebuu! Zebuu!
Vipi?
Nola, kuna jambo kubwa sana limetokea.
Jambo gani?
Zebuu, Nola. Zebuu amerogwa na yule jambazi. Yaani sio akili zake hata kidogo.
Imekuwaje tena?
Zebuu ni wa kuniambia mimi maneno mabaya. Yaani leo hii Zebuu ananiona kama takataka.
Ah bwana wewe msiniambie habari kama hizo. Mimi sisi unanitia kitu gani?
Kwa hiyo unaona habari zangu ni za kipumbavu. Mimi nakwambia wewe unaondoka. Sawa.
Hawa wanafanya nini hapa?
Usijali, hawa niko pamoja nao.
Waliwazidi akili, wakapita njia ya angani. Wamepita katika kenchi ile na kuingia ndani.
Ilikuwaje ukaja humu ndani?
Kwa sababu nilijua mipango yako, nikaona umepasa humu ndani.
Nikaamua nije kwa ajili ya kukupambania mume wangu. Mimi bado msimamo wangu ni ule ule. Siwezi kukuacha ukapambana hii vita peke yako.
White, usiniambie kwamba wewe ndio umemshuti yule mtu pale chini. Umewezaje? Na mbona hii bunduki sio ya kwangu?
Aquino, wewe ulinifundisha matumizi ya bunduki ni kama kusoma A, E, I, O, U. Ila kuunganisha sentensi huo ulikuwa ni wajibu wangu. Hivyo basi niliwaadaa katika ushamba na uoga. Wakajisahau wakanisogelea. Nikawa
Zebu, unaposema walijisahau ina maana walikuwa wangapi?
Wawili.
What? Na mwingine yuko wapi?
Mwingine yupo sehemu salama sana. Inawezekana labda mtamhitaji akiwa mzima.
Unahisi vijana watafanikiwa kweli?
Watafanikiwa kwa 100%. Sijawahi kufeli kwenye plani zangu.
Wasiwasi wangu ni kwamba mpaka sasa hawajatoa update yoyote, na lilitakiwa liwe tukio la dakika chache tu.
Tunapaswa kusubiri kidogo. Kumbuka njia aliyopitia ni njia ngumu. Haijawahi kuwa rahisi. Njia ya anga.
Sawa kiongozi.
Na akiba yangu kaya huko, na akiba yangu kaya huko, chungu mkokotele kikango mlambite lata.
Kwa hiyo ndio hivyo mganga. Mimi ninachotaka ni kupambania penzi langu. Yule mwanamke anipende kama zamani.
Kijana, naomba utaje majina yake mawili, na itapendeza zaidi ukitaja jina lake na la mama yake.
Zebu Asumani.
Hapana, taja na jina la mama yake.
Zebu Ashura.
Zebu Ashura eh? Inaonekana ni kweli amerogwa.
Nilijua mganga, nilijua kabisa, kwa sababu haiwezekani, ile sio akili yake.
Ni kweli kabisa. Wewe ulikuwa unatakaje?
Nataka Zebu wangu anipende tu jamani. Anifikirie mimi, asifikirie mwanaume wa aina yoyote yule zaidi yangu. Pia yani nataka nizishike fahamu zake za akili.
Hilo limeisha. Hilo ni jambo dogo kabisa kwangu mimi Babu Kim. Ila nachohitaji, nenda kaniletee nyayo za miguu yake. Na ukileta tu hapa, kila kitu kitaenda sawa. Tutamfanyia dawa na atakuwa na kuwaza wewe tu.
Sawa, hilo halina shida kabisa mtaalamu. Mimi chochote utakachohitaji, mimi nitajitahidi nikuletee, ili mradi tu Zebu wangu arudi kwangu. Na nampenda sana yule mwanamke jamani. Ui, mganga nijitahidi tu nisaidie jamani. Da.
Mama nalonda mpwa wangu mlanyenze, mama nalonda mpwa wangu mlanyenze, mama nalonda mpwa wangu mlanyenze, mama nalonda mpwa wangu mlanyenze.
Zebu, huyo Kasongo yuko wapi?
Ai, jamani msiniue.
Wewe Kasongo.
Naam boss. Kumbe ni wewe. Wale majambazi wako wapi? Wako wapi?
Nenda getini.
Wewe jambazi, unaingia nyumbani kwa watu bila kuuliza, bila kutoa taarifa. Unatujua sisi ni akina nani? Unatujua sisi ni akina nani? Ndio unakwenda kutuvamia. Eh?
Hey Kasongo. Inatosha, nimekwambia nenda getini.
Sawa boss. Ila nilikuwa na hasira nao sana hawa wapuuzi.
Huyo mwingine yuko wapi?
Nilimpiga na kitako cha bunduki.
Vijana na uhakika watarudi kweli? Maana naona kimya.
Wewe wasiwasi wako wa nini? Sikiliza Joka. Sipendi kufanya kazi na watu waoga waoga.
Sio uoga. Wasiwasi ndo akili. Kumbuka Master Aquino naye sio mzembe.
Wale vijana ni zaidi ya Master Aquino. Mpaka sasa tunavyoongea wameshaua zaidi ya watu 99. Najua uzito wa Master Aquino, ndio maana nikawaagiza wale. Uoga wakwepeshi kwenye swala la kuua ni hatari kuliko unavyofikiria.
Sawa.
Mgana, Skoba.
Ndio master.
Bebeni takataka pamoja na nyingine pale chini. Yule hapa endeni mkapoteze ushahidi. Ila huyu kama hifadhini na kazi naye akishapata nafuu.
Imeisha hiyo.
Msachini na simu yake muiache hapo.
Kwa nini unanifanyia yote haya ikiwa unajua kabisa kwamba sina uhakika na kesho yangu?
Sipo hapa kwa sababu maisha yako ni marahisi. Niko hapa kwa ajili ya kupambana nawe bega kwa bega, mume wangu. Hii safari sio ya kwako peke yako tena, ni ya kwetu sote. Ukianguka nitakuinua, ukichoka nitakushika, na hata dunia nzima ikigeuka, mume wangu, mimi sitokugeuka.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha? Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibii kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba, na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba 4 zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, wewe kwa nini usimwamini? Chris Bando, bei Kitonga.
Dante, naomba usinifanye nikarudi nyuma. Yaliyomo mbele yangu yananihitaji sana, tena yananihitaji nikiwa na utimamu wa akili. Wake up Dante, umelala sana. Hizo zilikuwa ndoto za ujana Dante. Maisha sio ndoto tena.
Zebu, naomba basi uniambie, unampenda mume wako kuliko mimi? Naomba uniambie huku tukitazamana.
Hapana, simpendi kuliko wewe, ila nampenda kuliko viumbe wote hapa duniani.
Hapana, huyu sio Zebu wangu. Ni kweli kabisa amerogwa. Jamaa akamroga mwanamke wa ndoto zangu. Siwezi kukubali hili swala katu abadani.
Mume wangu, niahidi kuwa hutaniacha tena. Niahidi kuwa tutapambana wote pamoja.
Nakuelewa, ila vita yangu sio yako.
Sehemu yangu iko pale pale ulipo wewe. Usinifukuze Aquino, please.
Natamani sana tuishi kwa furaha na amani, ila maisha yangu ni vita kila siku, mikimbizano kila siku, migongano, vurugu kila kukicha.
Na mimi nataka kuwa sehemu ya hiyo vita, hizo vurugu, eka eka. Niko tayari.
Siwezi kukubali. Lazima nipambanie penzi langu. Guys, leo nataka ni share story yangu ambayo naamini itawagusa mioyo yenu wote mnaofuatilia hii live. Kiukweli mimi nilikuwa na mpenzi wangu ambaye tulikuwa tunapendana sana, anaitwa Zebuu. Tulipendana kiasi kwamba hata wazazi wake walikuwa wananijua na tulikuwa tuna plani nyingi sana, lakini tukiwa katikati ya safari yetu ya mapenzi, ghafla akatokea mshenzi mmoja ambaye alikuja kuharibu penzi letu. Kiukweli mimi iliniuma, yani inaendelea kuniuma.
We kaka, ulikuwa uoni mpaka unamwaga samsa zangu?
Samahani, tunaziokota nitazirudisha tu kwenye kideri.
Nataka kusikia lolote, nataka hela yangu. Kusikia chochote, nataka hela yangu. We kaka, chizi nini? Hela yangu.
Na pesa yako
Nataka hela yangu, sitaki kusikia chochote. Hela yangu.
sasa tunazungumza dadangu, vinazungumzika hivi jamani.
Sitaki kusikia chochote. Nataka hela yangu.
Kama mapenzi ni hivi, ukae mbali nami. Kama mapenzi upofu ni bora nisikone.
Mbona hadi muda huu hawanipi feedback yoyote?
Wacheki, huenda ikawa kuna shida.
Vijana vipi? Mbona hamnipi feedback yoyote? Nini kinaendelea?
Ina maana hao ndio vijana unawategemea katika majambo yako mazito, Dragon.
Pumbavu! Hivi unajua unachokifanya Aquino?
Nimekufundisha kitu kidogo sana, kidogo mno Dragon. Usipende kutumia kivuli kupambana na mtu aliyesimama katika mwanga. Inaonekana kwamba hawa vijana waliowatuma kwangu ni vijana ambao unawategemea sana katika kufanya mauaji. Mbona umeuawa kirahisi namna hii? Hivi kweli ni Dragon au mjusi kafiri?
Utalipa Aquino, utalipa!
Sasa kabla sijalipa, naomba nikuvujishie siri kidogo bwana Dragon kwamba sio mimi niliyeua vijana wako, ni mwanamke. Sasa nataka uje ili wewe upambane na mwanaume mwenzio. Msalimie Joka, mwambie aanze kufanya mazoezi ya kukimbia, maana marathon ndio imeanza na yeye ataanza kukimbizana na mimi.
Kumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea.